Shoga yangu, bora hata umekuja, maana ungechelewa tu kidogo ningekupigia simu.
Kwani kuna nini? Mbona unanitisha?
Shoga yangu, huwezi amini kilichotokea leo, sio siri, una bahati sana.
Jamani, si uniambie tu ni nini, mbona unaniweka roho juu hivyo?
Leo si nimekuposti status asubuhi, yule bosi wangu wa zamani si akakuona?
Ehe, kwa hiyo kasemaje baada ya kuniona?
Kaniomba namba zako, nikamwambia subiri kidogo nikuulize, ukikubali ndo nimpe.
Ana hela lakini?
Hilo sio swali la kuuliza, ni jibu sahihi kabisa linalostahili kupigiwa mstari.
Kama ana hela hizo ni habari njema, maana hapa nilipo nadaiwa hela ya kodi na sina kazi ya maana ya kuniingizia pesa.
Kwa hiyo nimpe namba yako?
Hebu mpe haraka asije akabadili mawazo bure. Wewe ushasema ana pesa alafu unazubaa tena.
Nampa, lakini tafadhali usije ukanisahau kwenye ufalme wako shoga yangu.
Wala usiwe na wasiwasi shoga yangu, siwezi hata siku moja kumsahau mtu anayenipa dili.
Sawa, ngoja basi nimtumie sasa hivi.
Poa, we mtumie, ngoja mi niwahi nyumbani.
Poa.
Halo cha usiku, mambo?
Poa, naongea na nani?
Unaongea na Alex. Nimeona picha yako kwenye status ya mfanyakazi wangu wa zamani. Kwa kweli nimevutiwa sana na urembo wako.
Jamani, asante sana Alex. Sauti yako inaonyesha wewe ni mkarimu sana, natamani nikuone live.
Usijali, utaniona tu. Kwani uko wapi sasa hivi?
Mi nipo barabara ya Swahili, naenda nyumbani.
Oo, simama hapo hapo. Naomba unisubiri hapo ndani ya dakika 2 nitakuwa nimeshafika.
Sawa, lakini usichelewe tafadhali.
Sawa. Simamisha gari, nadhani ndo yule pale mbele.
Mambo.
Poa cha usiku, mzima?
We mbona una kiherehere? Kwani nimekusalimia wewe?
Jamani cha usiku, kwani kuitikia salamu ni vibaya?
Siongei na chawa mimi. Yaani wewe kupewa lifti tu kidogo unataka kujifanya mwongeaji kwa niaba ya bosi. Lo, yatakushinda.
Dereva, washa gari tuondoke, huyo hanifai.
Hebu subiri kwanza. Kwani kaka wewe sio Alex?
Hapana, mimi sio Alex. Huyo uliokuwa unaongea naye ndo Alex. Mimi ni dereva wake tu.